Hodi.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Hodi hodi.
Karibu, karibu sana.
Ndio mzangu, shikamoo.
Hapa.
Habari za siku?
Habari za siku nzuri, majukumu mazuri.
Ndio, ndio. Pole na majukumu. Naona mnasemaje mapembero?
Pembe, sasa pembe, karibu si.
Mapembero awena. Asante sana. Hapa tupo kwenye eneo lilipohifadhiwa historia ya Wakinga. Tumeona ni vema tuweze kuangazia masuala ya utalii. Sehemu zingine unaweza ukaenda mbugani, unaweza ukaenda wapi kuangalia wanyama na kadhalika, lakini leo hebu tutazame historia hii ya Wakinga. Tunapa mzee Kipukapuka, namfahamu hivyo, labda unaweza kujitambulisha mzee wangu.
Mimi naitwa Joseph Angolwisye Kipukapuka, ndio mhifadhi wa shughuli hizi za Wakinga zote, historia, utamaduni wao, mambo yao ya vifaa vyao, kila kitu.
Ndio.
Na ndio maana hapa nje unaziona nyumba hizi hapa.
Ndio.
Hizi nyumba hizi ni nyumba ambazo ndio maisha yao walivyokuwa naishi, hasa eneo hili hapa.
Ndio maisha ya Wakinga. Okay, ndio umeweka makazi.
Hili hapa. Nyumba zao zilikuwa zinajengwa kwa staili ya makuzi na malezi, yaani kwa mfumo kwamba wanataka kuwakuza watoto katika tabia ipi au hali ipi. Unaweza kibanda hiki hapa, hiki kibanda kidogo hiki ni moja ya kibanda cha mtoto ambaye ameshafikia umri wa kubalehe wa kiume, ambacho kinaitwa kibaka kwa wao. Hiki kibaka ni kwa kama mtoto wa kiume ambaye ameshabalehe, ili aishi hapa, ajitegemee, aanze kujifunza vitu. Na hiki alikuwa anajenga yeye mwenyewe, hajengewi na mtu yoyote.
Sawa sawa.
Sasa ukitoka hapo unakuja hivi, ndio hifadhi.
Na hapa?
Hifadhi ya vyakula vyetu, nafaka, mfano ngano, njegere, maharage vilivyokauka vinawekwa kwenye kienge kama hiki, kimeezekwa hivi vizuri, vinakaa humo ndani. Na humu mlisaidia pia kutunza vio vinadumu kwa muda mrefu.
Sana.
Ukitoka hapa, hii ni nyumba sasa ya wazazi wenyewe.
Ndio.
Hii sasa inakuwa nyumba inakuwa kama ya baba na mama, lakini kwa ujumla wake mama ndio muda mrefu na watoto anakuwa humo.
Ndio. Kwenye nyumba.
Humo ndio inapikwa chakula, ndio analala yeye mama huyo. Alafu wakati huo huo wakila hao watoto, huyo wa kiume anaenda kule na huyo wa kike. Sasa hiki cha kike hapa, hichi cha kike ndio anakaa mtoto wa kike.
Ndio.
Hiki anajengewa na baba, na hii ilikuwa inakuwa karibu na wazazi, ilikuwa na ulinzi kwamba asije akavamiwa vamiwa ovyo ovyo.
Ulinzi.
Lakini hapo baada ya muda si mrefu ikajengwa nyumba pale nyingine. Baba alikuwa anakuwa na nyumba yake.
Asante sana. Hii ni historia ya Wakinga, tunatazama haya ndio makazi ya enzi hizo, na tunaingia sasa eneo rasmi ambalo limehifadhiwa zana mbalimbali za Wakinga.
Karibuni.
Hodi.
Karibu, karibu sana.
Ndio, ndio.
Sasa unapoingia hapa, hapa ni mapokezi namba 1.
Ndio.
Hapo nakutana vitu vya ramani za zamani, yani wakati wilaya bado haijawa wilaya.
Ndio.
Unakutana nazo hapa, mipaka ya utawala wa zamani, mchoro ule pale, mipaka ya baadaye kidogo. Na kutana na kitu hapa kinachohusu ufuaji wa chuma. Wao walikuwa wafuaji wa chuma na kutengeneza hizo zana sasa. Lakini hivyo vitu viko ndani.
Okay, tunaweza tukaelekea.
Karibu sana. Hapa ndio mapokezi yanakuwa namba 2, ambapo mtu akiingia anajaza kwenye vitabu vyetu hapa.
Ndio. Na ingependeza tuandike, kumbuke basi na sisi tuliwahi fika.
Tuna sawa kabisa.
Okay. Ndio. Ni hapa. Okay.
Tushaanza.
Ndio. Okay. Asante sana sana.
Asante sana, karibu tena na tena.
Asante sana.
Karibu kwenye ofisi zetu sasa, ambako ndiko zana na vifaa mbalimbali vimehifadhiwa.
Ndio. Okay.
Sasa humu ndani tumehifadhi silaha za jadi, tumehifadhi vitu vya muziki, tumehifadhi vitu vya matumizi ya nyumbani, tumehifadhi vitu ambavyo ilikuwa ndio kabila la Wahunzi, mojawapo la Wakinga, vitu vya uhunzi.
Ndio. Ndio. Naam.
Kama unatazama video hii, kumbuka tunafanya utalii wa mambo ya asili ya kabila husika. Kumbuka utambulisho wa mtu, jamii au taifa fulani inategemeana na utamaduni wao. Kama ambavyo tunashuhudia kuna zana mbalimbali za asili ambazo zilitumika kama ambavyo mwenyeji wetu anatueleza, na labda naona kuna picha hapa mzee, unaweza ukatusaidia kuweza kutueleza hii picha ni ya nani?
Hii picha ni ya chifu wa mwisho, chifu mkuu. Ona, katika machifu walikuwa machifu wa aina, yani mkuu na wale wadogo wa chini, wa ngazi ya chini. Sasa huyu ni yule wa mkuu, chifu mkuu ambaye ndiye alikuwa kwa wa 11 katika orodha ya machifu tangu wenyeji wa Wakinga walikuwa hapa huko. Huyu alikuwa anatumia jina Suruali Sanga, jina lake, lakini cheo ndio vile vyeo vya Mwemchi na ama Ontwa ama Onkoludewa. Huyu alifikia sasa kuwa Onkoludewa, cheo cha juu sana ambacho katika utawala wa Kingi kilikuwepo. Kwa hiyo picha yake hii tulibahatika ukipata hii hapa.
Asante sana. Naona kuna viti mbalimbali tunashuhudia. Hii ni eneo la asili, imehifadhiwa historia ya Wakinga. Nikwambie tu unaweza ukatembelea moja kwa moja kufika Makete mjini, eneo hili basi utaweza kujifunza mambo mengi. Hii ni kiti. Inawezekana leo umezoea nyumbani kwako kuna sofa ama kuna makochi na nini, lakini hiki ni moja ya kiti ambacho watu walikuwa wanakalia, unapata starehe ya kuweza kukaa vizuri zaidi, hasa kwa kina baba. Mtumishi na mwenyeji wetu, hivi ilikuwaje?
Hivyo ni viti vya Wapangwa, machifu wa Kipangwa ndio walikuwa wanatumia kukaa hivi hapa.
Ndiyo. Machifu wa Kipangwa. Kwa hiyo kwa nini umeweka?
Lakini machifu wa Kikinga viko pale. Na ujue humu ndani sio ninahifadhi vitu vya Wakinga tu, na makabila mengine ya nyanda za juu, ndio programu niliyo nayo. Kwa utavikuta vitu vingine mchanganyiko. Kwa mfano kama mtakuta vikapu hivi hapa, sio vya asili ya Wakinga. Hivi ni sahani za Wandali. Na kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu Mkinga alikuwa na mahusiano makubwa sana na makabila ya jirani. Sana.
Sawa sawa.
Alikuwa na hata kwenye kitabu ninachokitengeneza kinahusisha pia na ukaribu wao na wengine, sio kwamba walikuwa sio makabila tu ya jirani, ni wana asili ya Wakinga. Kwa mfano Mpangwa, Msafwa ni Mkinga.
Vipi hali ya watu kufuatilia historia hii ya kabila la Wakinga, na sasa tunaona unaongeza taarifa za makabila mengine, hali ikoje? Watu wanafuatilia?
Watu wanafuatilia sana tu na wanapenda sana. Yaani kipindi hiki ni tofauti na kule nyuma kidogo tena. Sasa wana hamu sana kujua mambo yao ya historia sana. Wanataka sana kwa nguvu nyingi. Na mimi hapa wenyewe nasafiri toka huku wanakuja kuja kuangalia kwa sababu wanapenda sana kujua hii asili.
Na tungependa kujifunza kwamba mbali na kufuatilia, unaoneje hali ya utamaduni wa Tanzania kwa sasa? Ukijifunza kwenye maisha ya Wakinga na kadhalika, je, unaona bado watu wanaendeleza mila na desturi zao ama kwa sasa zimepungua?
Pale ukweli ni kama zilikuwa zimepungua sana, lakini kilichoibuka sasa ni kila mtu anataka kujua sana mambo ya kabila lake sana, na especially kutokana na mazingira ambayo tumekutana nayo, yaani tulivyokopi tamaduni fulani za watu zimetuathiri. Kwa mfano kichukulia mambo ya vyakula, saizi mtu anapenda chakula cha asili, kila mmoja inaenda mahala popote, kila mtu anapenda chakula cha nini? Cha asili. Kuna kitu ambacho wameshtuka, wamegundua. Kwa nadhani sasa hivi hapa kama ni uhifadhi wa utamaduni unaanza kuwa una umuhimu zaidi, kwa sababu watu sasa wanarejea kwenye nani yao.
Umri wako unaenda, nani mrithi wa kuweza kutueleza kwa ufasaha historia hii?
Niko kwenye mpango mkali wa kutayarisha, na sio ni kutayarisha, watu ninao wana uwezo mkubwa. Wana uwezo. Nina huyu binti yangu mdogo huyu, yeye ndiye aliyekuwa ndio aliyeleta idea ya mimi kufanya kitu. Akiwa na miaka 4 nilianza kuona anapenda sana kuongea. Mimi ni Mmahanji kwa asili. Anapenda kuongea Kimahanji na kusalimia. Kwa mara ya kwanza nikashangaa. Ndio nikaanza kugundua kwamba hivi vitu kumbe viko ndani ya damu ya watu. Kisiku za siku wataanza kuvitafuta. Ndio hilo wazo likanijia kwanza, lazima nianze kuandika kitabu. Nikadhani nitaandika kitabu. Nikiandika kitabu nikaanza kufikiria, nikiandika kitabu haitatosha. Kwa sababu gani?
Unaweza ukataja kifaa ulichokuwa unatumia kiko wapi, watatamani wakijue. Mfano kuna vitu vingine njero, hii njero ni nini? Atatamani ajue. Ndio maana ikabidi nianze kuzikusanya njero, nianze kuhifadhi. Ndio kila kilichoko kitakachokuwa kwenye kitabu pia kinakuwa kiko hapa kimehifadhiwa.
Ndio. Okay. Teti.
Teti vana va Wakinga. Yaani teti ni neno la kuonyesha mtu anayetaka kuanza kutembea, unamzoesha au anatembea. Inaitwa teti.
Sawa sawa. Haya, tunakushukuru. Kwa kijana kama mimi wakati ule wa ulinzi, naona kuna fedha hapa. Hii inatoka wapi? Rupia.
Hii ndio wanasema rupia, lakini hii ni feki.
Ndio.
Wanatafuta sana sasa hivi hapa. Iko kama vile vile na yenyewe. Zile rupia zilitengenezwa na Wajerumani na waliweka material yao ya madini. Lakini waliona watu wanahangaika kutafuta, wakatengeneza na hii feki ya aina nani yoyote. Mara hii kama ingekuwa yenyewe usingeikuta hapa. Ingekuwa imeuzwa maana.
Asante sana. Tunashukuru. Na labda kwa kumalizia, kwa kijana kama mimi wakati ule nilikuwa natakiwa kubeba silaha aina gani? Unaweza ukanikabidhi kama kijana, wewe unatakiwa na silaha kama hii kwa ajili ya ulinzi.
Kama kijana kwa hapa silaha ziko za aina tatu.
Ukimbiza uchokozi.
Iko za vita, ziko za kujihami, ziko za mawindo. Sasa kwa kijana kama wewe tungekuzoesha sana kwamba usikose kutembea na mkwaju huu ama au na nini, fashion zilikuwa nyingi.
Ndio.
Huu hapa, wani usizoe, ama vinginevyo usiache kutembea na kitu tunaweza ita hola.
Ndio.
Hii fyekeo ndogo, hii nyengo ndogo. Hii yani popote unapokuwepo kama kijana
Kwa hiyo natakiwa kwa hapa hii na kwa nayo, alafu
lazima uwe nayo. Ama unatembea na hiyo siku nyingine. Yaani inategemea unavaa.
kwa unachagua.
Nachagua au nitembee na hii hapa. Fashion hii fashion, lakini ilikuwa ni silaha za kujihami.
Kwa hiyo masuala ya fashion haya. Naenda hiyo. Hii ni historia ya kabila la Wakinga, ambapo hapa ni sehemu ambayo imehifadhiwa historia hii. Unaweza ukaja kutembelea hapa na kuweza kujifunza. Kumbuka, utamaduni ama historia ya mtu inafuatana na utamaduni wake. Jamii fulani unaweza ukaitambua kutokana na utamaduni wake. Mila na desturi za Kitanzania utazipata kutokana na tamaduni za wananchi ama makabila mbalimbali ya Watanzania. Nikusisitize, kama hujatafuta kabila lako, kama wewe hujatafuta historia ya kabila lako, anza kufuatilia hii leo, hii itakusaidia. Moja kwa moja sasa tunaye ambaye atakuwa anahusika na kuhakikisha kwamba historia hii anaendelea kupata ujuzi kutoka kwa mzee Kipukapuka. Na sasa kazi itakuwa ni kwake kuhakikisha kwamba anahifadhi hii historia. Wewe ni mmoja ya watu ambao mzee anaeleza kwamba utakuwa kama mrithi ama kama msaidizi wake kwenye kueleza na kuitunza hii historia ya Wakinga. Jina lako ni nani na umejipangaje?
Jina langu naitwa Anna Joseph Kipukapuka. Nimejipanga vizuri katika kuiendeleza historia hii ya Wakinga na kuendeleza makumbusho haya yaliyofunguliwa hapa ya KPS. Mimi pia ni katibu wa KPS Vakinga Aku Mlahehwa Investment Company Limited.
Kipi ambacho unaweza ukamwambia mtu yote yule ambaye hajapata nafasi ya kufika hapa? Kuna nini hasa?
Hapa kuna vitu vingi sana vya kujifunza hasa kwa wanafunzi wa vyuo, shule ya msingi pia na sekondari. Kuna vifaa vya asili vinavyopatikana katika makumbusho yetu vilivyotumika, silaha, majembe, yani vitu vingi sana vipo kwenye makumbusho yetu. Pia kutakuwa na mgahawa wa vyakula vya asili. Kuna watu wengine hawajui usuge, kwa hiyo akifika hapa watakutana nao.
Nini ujumbe wako hasa kwa shule na wazazi kuwaleta watoto kuja kujifunza eneo hili? Na unaweza ukatuambia kwa kiasi gani kumekuwa na mwitikio wa wanafunzi ama watu wa Wakinga kuja kujifunza kitu kama hiki?
Mwitikio wa watu kujifunza hapa bado unaendelea kwa sababu hatujaitangaza sana, lakini watu wanakuja pia kutoka nje ya mkoa wa Njombe, pia wanafunzi, ila wanafunzi hawajaja sana.
Tunawakaribisha sana wanafunzi, maana kiingilio ni kidogo sana. Mwanafunzi wa shule ya msingi ni shilingi 1000, sekondari ni shilingi 2000. Atafika atajifunza vitu vingi sana vya historia, pia atapata fursa ya kupiga picha katika ofisi zetu.
Kwa nini ni muhimu ajifunze historia?
Ni lazima kujifunza historia kwa sababu ajue tulikotoka na tunakoelekea, na kuna mazuri ya kuyaenzi na mengine tunayapuuzia.
Hii ndiyo historia ya kabila la Wakinga ambako leo tumepata nafasi ya kuja kutembelea na kujifunza. Nikwambie tu ni sehemu ya utalii ambao unapaswa kupewa kipaumbele na kuenziwa. Nikwambie tu endelea kubaki nasi. Tumeona ni vyema tutembelee mitaani kuzungumza na wananchi mbalimbali, na miongoni mwa hao ni pamoja na mzee wangu hapa. Mzee, habari ya kwako, ni jina lako ni nani?
Habari ni nzuri, mimi naitwa Fred Kosam, ni mkazi hapa Makete mjini.
Unavyoona kwa sasa hivi hali ikoje? Watu wanaishi kwa kufuata mila na desturi za makabila yao au utamaduni wao, ama mambo yamebadilika, yamekuwa kisasa zaidi? Mtazamo wako ni upi?
Mtazamo wangu ni kwamba mila na desturi zimebadilika sana, mila na desturi zinakanyagwa, ndio.
Nini kifanyike? Wewe kama mzee ungepata nafasi ya kuzungumza na wanajamii hawa, ungeweza kuambia nini?
Cha kufanya ni kazi kubwa sana, kwa sababu kwanza nadhani tutakuwa tumechelewa. Jambo kama hili ni pana sana, ni kubwa sana, kwa sababu ni mabadiliko ambayo yanatakiwa yaanzie nyuma huko, lakini sasa hao wa nyuma tayari walishabadilika, walishaanza kubadilika kidogo kidogo mpaka sasa wamesha haribu kabisa. Kwa hiyo sasa naiomba tu serikali iweze kulijali hili, lianzie nyuma kwenye ngazi za shule. Wale watoto wa shule kuanzia shule ndogo kabisa zile, watoto waanze kulelewa na wazazi. Wazazi wenyewe, kwa sababu inatokea kwamba mtoto mdogo kabisa anapelekwa shuleni, anaenda kukaa huko huko. Kwa hiyo mila na desturi sasa yule mtoto anakuwa hawezi kuzijua na kwa vyovyote hawezi kuzijali, na kwa maana hiyo basi mmomonyoko wa maadili na tamaduni na nini na kila kitu kinakuwa kimeshavurugika.
Uliwahi taarifa zozote kuhusiana na uhifadhi wa historia ya Wakinga katika wilaya Makete? Kitu kama hicho. Je, ulipata nafasi ya kufuatia kitu kama hicho?
Nimefuatilia, iko kuna mwenzetu mmoja, kuna kampuni moja ambayo inaendeshwa na mchungaji Kipukapuka. Yeye ana eneo au ana nyumba ya makumbusho kwa historia ya Wakinga.
Unaichukuliaje hiyo hali ambayo yeye ameanzisha?
Ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, na ninaomba kwamba watu sasa waweze kufika, waweze kuona, na vile vile tuweze kumpa mwenzetu, yani tuweze kumsaidia ili aweze kuongeza zaidi na zaidi, kwa sababu sidhani kwamba atakuwa amekamilisha kila kitu. Kwa hiyo anahitaji kumsaidia ili aweze kupata vifaa vingi vya kitamaduni na tamaduni zenyewe ambazo bado hazijamfikia.